Kila kitu hapa unaona ikifika kilo ni shilingi 200. Hehe. Nakwambia ukweli. Kila kitu hapa, my sister, come, just come, just come kwa sababu wewe ndio unakuanga hapa, wasiseme mimi ni muongo. Sasa Kila kitu hapa ni mia?
Kila kitu 200. 200.
Haya, hebu onyesha kama ile kitu ya kutengeneza makiki ni 200. Hii ni ya kubake ama ni ya kufanya nini hii?
Hii ni ya kubake.
Ni ya kubake. Pesa ngapi?
200 per kilo.
This is the lady you will find here.
Only 800 shillings.
Kama ni kilo mbili utalipa.
Kilo mbili. Kama ni kilo
Kilo ni kilo mbili, kilo mbili ni 400. Yeah, kilo mbili kama itafika kilo mbili ni 400. So kwa hivyo kila kitu hapa nikipata ni 400. Umenipatia hiyo ruhusa ya kusema hivyo? Bas. Haya. Sikizeni wazito. Wazito, wazito, wazito. Hii ni shilingi 200. Nataka mwanze kutajirika mpate kitambi kama mimi. Eh? Unaona? Hizi vitu ni shilingi 200 per kg. Kuna baka radio kama hii ikifika kilo 200. Angalia, isipokuwa tu hizi mashini tu za sewing machine. Haya, hizi vitu zingine zote unaona hapa zikifika kg ni 200. Baka hii inakaa ya kutengeneza, sijui ni kama ni ya kutengeneza samaki ama ni ya nini. This thing ikifika kg 200. We! Eh? Na inaonekana ni ya hii si mchezo bwana.
Ndio TV tena 200 per kilo.
Hata kuna TV. Wachani nitafika hapo kwa TV nitawaonyesha hiyo TV. Kuna hii. Sijui hii ni nini?
Sisi naonyesha nikifanya hivi.
Eh? Hata ndio hii. TV ikifika kg 200. We. Hiyo pia ni 200 per kg. Kama itafika kilo utoe 200. Hata kamisi mnauza aje?
200. Hiyo ni 50.
250 ikifika kilo?
Hiyo ni 50.
Kamisi ikifika kilo 200. Haya, hii printer mnaona hapa hii printer. Digital printer sijui ni gani hii. Eh? Hii iko hapa. Ikifika kg 200. Alafu na watu wanasema huyu jamaa, mimi kazi yangu ni kuonyesha watu mashimo. Unakuja unabai vitu. Ukijigonga mwenyewe ukichagua vitu mbaya usiulize mtu ni wewe ulijichagulia. So ukifika hapa kila kitu 200. Uwi. Kila kitu 200 kwa kilo. Baka hizi frames zikifika kg 200. Uyuyuyuyuyuyu. Aero kama no Nyasaye. Hebu kwanza niokota hizo frames kadhaa hapo, ninaona kama kuna, nitauliza niziweke mahali pamoja, nitaangalia kuna mtu alikuwa anachukuanga frames. Hapa kuna ka screen, sijui kama 17 inch digital frame, photo frame. Unaona? Aka kako, iko. Ikifika kilo 200. Ai! Ero kama no Nyasaye. Sasa kujeni tuendelee hapa bwana.
Haraka yako ndio bahati yako.
Haraka yako ndio bahati yako. Kuna kitu iko hapa hivi inakaa ni kama iko na dhambi.
Wow.
Angalia frame nyingine ikifika kilo 200. Hii kitu inakaa iko na visu. Sijui ni nini hii lakini imepasuka, lakini iko na visu. Unaweza toa visu. Ikifika kilo 200 iko na vikombe. Saizi nimeanzia electronics before nifike kwa nini. Heater ikifika kilo 200 ndio hizi frames zote ziko hapo. Frames zimejaa. Ikifika kilo 200. Hey, ero kama no Nyasaye. Hey. Wacho. Sasa sikiza hii. Hii kitu pia ikifika kilo 200. Na hii inanikalia kwangu vizuri sana. Ikifika kilo 200. Hapa kuna vitu zingine unaweza pata kama hii ulipata wapi? Ikifika kilo 200. Haya. Na nini? Na ngodha ziko? Ngodha.
Ziko.
Ziko.
Iko.
Pia kilo ni 200.
200.
Haya, panti 200. Kikifika kilo 200. Sasa hivi baka coffee maker ikifika kilo 200.
Iko 200 kwa kilo.
Screen zikifika ziko hapa zimejaa mingi. Zikifika kilo 200. Kwanza mimi nimeishiwa na hizo vitu kwanza. Zikifika hii sijui ni nini inakaa ni kama taa, ni kama sio taa, ni kama projector, sijui ni nini. Bedhe hii ni light. Hii si projector, hii ni light peke yake. Hii ikifika kilo unalipa 200, ni light, zile light zilikuwanga za photography. Juu inakaanga hivi. Ikifika kilo unalipa 200. Mnaiona? Ikifika kilo nini? 200. Ai. Alafu sasa mnakuja hapa mnapata kuna hizi matelephones. Zikifika kilo 200. Hapa mnakuja hapa mnakuta hii kitu inakaa sijui ni nini hii. Ikifika kilo na maredio ziko hapa na manini, zikifika kilo 200.
Eh? Haya, unakuja upande huu mwingine. Ni aje bro? Eh? Ukikuja upande huu mwingine ile fan ikikufurahisha ikifika kilo 200. Kuna hizi vitu za kutengeneza keki. Eh? Eh? Hii sijui ni nini. Wenye wanajua hii ni nini, ikifika kilo 200. Tuko kwanza kwa electronics. Eh? Hii sijui hata mimi hii ni nini, lakini kama inafika kilo ni 200. Hii kitu inakaa kugonga mtu tu. Sijui ni nini hii ama ni ya kugongana. Sasa ikifika kilo 200. Haya, unatoka upande huu mwingine unakuta makeyboard za kompyuta zikifika kilo unalipa 200. Haya, kuna hii ingine ya kutengeneza mkate. Iko sawa? Ikifika kilo unauza 200. Hii unasafisha by the way, unaweza safisha vizuri na hizo detergents. Ukifinya nini inatengeneza mkate bas. Ikifika kilo 200. Coffee maker ingine ndio ile pale. Hapa kuna coffee maker. Coffee maker, kuna helmet. Ikifika kilo 200. We. Hii helmet ikifika kilo 200. We, my sister, niwekee hii hapo. Niwekee hii hapo. Hii bado ni mali yangu bwana. Hii watu hapana iko chukua. Weka tu mahali popote mali yangu yote iko. Blow dry, hizi zote pia ni blow dry ziko hapa hivi zikifika kilo 200. Auzi moja, kilo moja 200. Eh? Haya, miswaki iko toothbrush. Zikifika kilo lakini zimetumika, zikifika kilo 200. Screen kama hii. Hii ni TV Philips.
Hii ni coffee maker.
Eh? Na kuna coffee maker.
Very nice one. Brand new.
Very nice one. Ikifika kilo nikaribia inakaa karibu mpya.
Hii ni kaa ni 400.
Hii ni kama ikifika kilo ikifika kilo moja 200, ikifika kilo mbili unafanya hesabu.
Only 400 shillings.
Utahesabiwa na kilo. Kilo 200. Wow. Eh? Hii kwanza inaonekana kama ni modern, eh? We. Sasa hii ni shilingi 200. Haya, kuna hii heater pia 200. Heater 200 ikifika kilo. Haya, tuendelee. Tuendelee. Kuna vitu zingine hapa siwezi elewa. Nyinyi ambaye kuna ile toaster. Toaster ile kwanza iko na toast 1 2 3, inaweza toast 3 breads at a go. Haya. Sikiza hapa. Kila kitu ambayo unaona hapa ni shilingi 200. 200 ni 200. As I said, kila kitu ambayo mnaona hapa kama sio 200, sio mimi nilisema, ni ule jamaa alisema kila kitu ni 200. Wenye hapa ndio wamesema ni 200. You have the chance. Kuna ile LED light ya kutoka juu kwa kichwa kwenda hadi kwa miguu. Hii inaona baka dhambi. Unaekelea kwa kichwa wakati unapeleka baiskeli, unalipa shilingi 200. Hii ni taa. Ama wakati unaenda kwa kware kule chini or any other place, unaekelea kwa kichwa hii kitu, unauza, unanunuliwa shilingi 200 per kg. Sikiza, kama hauna mtu pia tutakupea mtu hapa na shilingi 200. Wameenda wapi hao wasichana? Unauza 200? Haya, huyo msichana pia tu... Wazito hapa tunakanga na watu wamevuta bangi, lakini siku hizi bangi waliwacha, wameanza kuvuta sijui inaitangwa aje jaba. Haya, angalia hii kitu inawekanga maji inakuwa moto hapa, maji inakuwa baridi, lakini ikitokea upande huu ni inakuwa 200. Hapana, si maji inatokea ikiwa 200, sorry. Unaweka maji unazungusha hii. Ukizungusha hii kitu hivi ina maji inakuwa moto ama inakuwa baridi. And then ndio hiyo sasa, ama inakuwa nini? And then ikimwagika pale chini unaweza tengeneza ka coffee ama ka kitu kingine pale kwa bedroom. Alafu vitu zimejaa hapa, hii inakaa kama coffee maker. Eh? Eh? Angalieni hizi vitu. Baka huyu jamaa mnaona hapa hivi akifika kilo, kuna kitu ingine kama hii hapa. Eh? Unaona hii? Ikifika kilo 200, hii toaster 200. Ikifika kilo 200, yani nasema ikifika kilo kitu yote hapa, ikifika kilo shilingi 200. Kuna vitu zingine hapa, keyboard. Eh? Zikifika kilo shilingi 200. Erokamano Nyasaye. Hii nilisema inafanyanga nini? Unaweka kitu ndani, Lakini ikitoka hapa inatokanga ikiwa moto, iko na heater, instant heater. Maji ndani ni baridi, lakini ikitoka ni moto, na pia unaweza kunywa ikiwa baridi. Hapa kuna kila kitu. Nilitoka kwa TV nikakuja upande huu mwingine, ma screens, ma DVD, ma radio kama hizi ziko hapa, zikifika kilo shilingi 200. Zile vitu za kutengenezea kwekwekwe na nywele ndio hizi hapa, zikifika kilo 200. Sijui ni joystick kama hii ni nini, inakaa kama joystick ya games, eh? Ikifika kilo shilingi 200. Alafu hapa ndani kuna vitu zinakaa kama bunduki, sijui hizi ni nini, wenye wanajua hizi ni nini ndio wanajua. Eh, zikifika kilo shilingi 200. Mtu mmoja aniambie buto hiyo kitu ndani. Eh, inakaa hivi. Ni kama ni ya kufunga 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 ikienda. Inafika 200. Ile simu unaona pale ndani kilo ni shilingi 200. Hii taa ya baiskeli. Kama unaenda mahali na unapenda kutumia vitu zingine, hii ni joystick. Sijui mwisho inakaaje. Na pia kuna joystick ingine hapa, ziko mbili. Zikifika kilo shilingi 200. Ero kama Nyasaye, wacha tuangalie the end. Watu wananiambia hebu fungua hiyo waya uangalie mpaka mwisho. Sawa, nakuja kuangalia mpaka mwisho. Kwani zinakutana? Hii ni kama imeenda ikakuta brother yake. Alafu nataka nione mwisho wa hii waya. Ni ya USB. Hii kitu ni kama pia ni shilingi 200. Hii unaekelea mahali mtoto wako anacheza nazo game. Wacha niziekelea hapa mzione hizi za games. Eh? As you can see kuna vitu za games. Hizi ni shilingi 200 ikifika kilo yani. Kitu yote ikifika kilo shilingi 200. Ikifika kilo shilingi 200. Eh? Ikifika kilo shilingi 200. Ikifika kilo ni pesa ngapi? 200. Hiyo ni joystick. Na hii ingine pia iko hapa joystick. Watu wanapendanga vitu za watoto kucheza. Ikifika kilo nimesema ni pesa ngapi? 200. Hizi na hizi zimeshikana and then mwisho wake ndio hii. So it might be functioning. Haya, unakuja kuna masimu, kuna vitu zingine ziko hapa hivi kama hii sijui ni ya kumesha nini. Iko na mwisho wake inakaa hivi jack pin. Ni shilingi 200. Kiatu nini, spray zieleweke ni za nini hizi, ni kama ni za kuosha kitu. Yeah? Hizo vitu zote ni shilingi 200. Watu wakaniambia hujafika kwa kitchen utensils, ziko zimejaa hapa shilingi 200. Wacha nikwambie, if you don't subscribe, tafadhali using'ang'ane kupiga namba yangu nikikuwekea namba, because nitakuja kukuwekea namba. Nikikuwekea namba yangu na hujasubscribe, my brother, eh? Kama hujasubscribe using'ang'ane hata kunipigia simu uniulize ni wapi, eh? Lazima kwanza subscribe and then nikiweka namba ukuwe already wewe ni subscriber wetu. Kuna glasi kama hii, unaona glasi kama hii? Glasi kama hii ni shilingi ikifika kilo 200. Kuna printer. Hii printer iko hapa, ikifika kilo unapeana shilingi 200 hapo hapo. Eh? Eh? Mtu anafungulianga wapi kuweka karatasi? Hapo tu penye mtu anafungulianga ni hapo. Ikifika kilo shilingi 200. Haya, hiyo ni printer mmeiona hapa. Printer ingine ndio hiyo hapo. Printer ingine ndio hiyo hapo. Ikifika kilo unaweka 200. Lakini ikizidi iende kilo zingine utahesabu tu kwa kilo, ujue hesabu yako inakuja aje. Keyboard zingine ziko hapa. Kama hii keyboard uliona wapi? Keyboard kama hii. Eh? Ya Dell. Unaona? Iko na options. Hiyo option hiyo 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 hiyo. Na kuna kakitu hapa kakuzungusha. Kakizungusha hivi unasikia ni kama kanatoa dhambi. Aka kitu hii keyboard bado ikifika kilo unaekelea 200, na hii ni kama hata imeshapata mnunuzi na ndio mimi hapa. Haya, tumesema pesa ngapi? 200. Haya, nini ingine? Hizi bei ukumbuke. Nitakwambia endelea kunifuata kwa sababu kama utasikiza hii video mpaka mwisho utakuwa na tofauti sana, kwa sababu ile kitu nitasema utapotea. Hizi vitu zote unaona hapa shilingi 200. Eh? 200. Hizi zote unaona mpaka huku, wacha hizo zenye zote uliona. Zote shilingi 200. Eh? Baka kamiso nimeona kama nimeona kamiso hapa. Baka kamiso zikifika kilo 200. Tusani kama utu ukituona na unataka tutubo, kakifika kilo shilingi 200. Everything 200. Electronics, plates, glasses, TV, Speakers zote 200. 200. Hii sijui ni nini hiyo, wenye wanajua hiyo kama wanaipenda 200. 200. Vitu ziko hapa zimejaa, ma DVD, manini, ma TV, madhambi, yani zimejazana jazana hapa hivi. Mpaka kuna dhambi ya 50 hapa hivi. Angalia, tuingie kwa kitchen utensils. Hizi ukishashika kikombe, sahani, nini na nini, 200. Kilo. Kilo moja ni pesa ngapi? Narudia tena 200. Eh? Alafu we my sister, tunakuuza aje? Hata wewe unauza aje? 200 kilo. Na huyu mwingine?
200 pia kilo.
Hata huyu ni 200 kilo. Haya, hata huyu dem ni mrembo kabisa, ako na six packs. Ni 200 pia. Eh.
Kwa zile tu.
Alafu tunatoka hapo, tunakuja hapa chini.
Na huyu mzee wangu hujapiga picha.
Mzee, beye kama huna boyfriend ndio huyu boyfriend. Akifika kilo 200. Ni huyu ni boy wako?
Eh, huyu ni boy wangu.
Bas, huyu ni boyfriend wake. Akifika kilo shilingi 200.
Eh, ndio huyu boyfriend wangu. Si unaona?
Eh. Haya, akifika kilo huyo boyfriend. Na vitu zangu ninaweka wapi? Oh, ndio hizi ninaweka hapa. Ah, zikifika kilo shilingi 200. Eh? Na kuna mtu ananiambia hapa, mbona uliruka? Ni sikuruka, ni wewe uliruka. Maadapter.